Kwa jina naitwa Glory Godwin Lema, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Magomeni, manispaa ya Kinondoni. Mimi kwa kazi yangu ni afisa maendeleo ya jamii, tunafanya mambo mengi. Moja hapo ni uhamasishaji wa wananchi kiuchumi, tunafanya shughuli za mikopo, uhamasishaji kwenye masuala ya mikopo, tunafanya masuala ya TASAF, tunafanya masuala ya ukimwi, masuala ya maafa, yote katika idara yangu ya maendeleo ya jamii. Kwa hivyo ni vitengo. Lakini nataka nizungumzie swala zima la mikopo. Kwa kata ya Magomeni tumeweza kufanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi 253. Vikundi hivyo ni vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Vikundi vya wanawake vimekuwa ni vikundi vingi. Mpaka sasa hivi tuna vikundi 183. Ni kama robo tatu ya vikundi vyote vya kata ya Magomeni. Tumefanikiwa kutoa mikopo mingi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi katika kukomboa wananchi kiuchumi. Kama tunavyoona kwa mwaka huu tu wa fedha 2021 imeweza kutenga bilioni 3 na milioni 300 na kitu hivi kwa ajili ya kukopesha wananchi kama asilimia 10 ya mikopo inayotolewa kwa wananchi, ikiwa ni 442. Wanawake na vijana ni bilioni 1 milioni 300 na kitu, na walemavu milioni 600 na kitu. Kwa hiyo tumeona kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi kuwakomboa wananchi kiuchumi, hususan wanawake. Kwa upande mwingine tumeweza katika kata yangu Magomeni nimeweza kutoa bajaji, mkopo wa bajaji. Tunataka tuachane na ile mikopo midogo, tutoe mikopo mikubwa. Tumeweza kutoa kwa vikundi kama vinne vya mikopo ya bajaji, ikiwa ni bajaji kama bajaji 6 tumeweza kutoa kwa mwaka huu tumetoa 4, lakini nyuma kidogo tulitoa 2. Mafanikio kilichonifanya mpaka nimeweza kufanya mpaka sasa hivi ni kwamba nimejaribu kuhamasisha wananchi katika mikutano, kuhamasisha kutoa katika serikali za mitaa, wao wamenipa ushirikiano. Lakini changamoto za kukutana nazo, vikundi vingi vimekopa, vikundi wengi sana wamekopa, lakini changamoto inatokea pale katika kufanya marejesho. Labda inawezekana sababu nyingi wanatoa ni kutokana labda na ugonjwa wa corona, biashara zao zimezorota na sababu nyingine tofauti. Lakini tunajitahidi kuweza kuhamasisha marejesho yarejeshwe. Njia moja ambayo tumetumia mkakati ni kuwapigia simu, kuwaita katika baraza la kata, yani kuweza kuwatembelea kikundi kimoja kimoja, kuweza kukutana nao, kuomba kuongeza muda wa marejesho ili waweze kufanya marejesho. Kwa njia hiyo tunaona kama tutafanikiwa. Ikishindikana tutapeleka mbele, lakini hatutafikia sana pabaya, watarejesha hela zote.